Wewe ni wa thamani sana. Asante kwa kukichagua chombo hiki. Ni vyema sana ukisubscribe na kuweka on notification. Vyombo vya habari vya Ujerumani ikiwemo WET TV vilimnukuu Rais Volodymyr Zelensky alipoweza kuzungumzia mpango mkakati wa kuimaliza vita iliyopo kati yake na Urusi kuisha mwaka 2023, ikionekana kama njia ambayo kwake haiwezi kukwepeka, ambapo kwa hakika msemaji mkuu wa serikali ya Ujerumani anayeitwa Steffen Hebestreit alitumia nafasi yake kuweza kuzungumza ni namna gani ambavyo Ukraine haipaswi kuweza kufikiria umbali wa kuimaliza vita yake, isipokuwa ifikirie njia mbadala za kuhakikisha kwamba vita hiyo inaisha hivi karibuni. Hata hivyo, jambo hilo lilimfanya msemaji mkuu wa taifa la Urusi ambaye ni Peskov kuzungumza ujumbe wa ikulu ya Rais Vladimir Putin ambao ulikuwa ukilenga hasa namna ambavyo vita hiyo inaweza ikaisha. Na kwa kila ambacho ikulu hiyo imekisema mnamo siku ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 ni kuona tu kwamba vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine inaweza ikaisha hata kesho endapo tu ikulu ya Kiev itakuwa imefanya maamuzi mazuri ya kisiasa ya kuhakikisha kwamba amani inarudi. Chombo cha habari cha Urusi kinachoitwa TASS ni chanzo cha news hii. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.